Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch kaweza kutusanua kwa siku ya leo. By the way, ni kionjo cha wimbo ambao unaenda kutoka soon. Kwa wale ambao tunafahamu, kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa Together, nadhani watakuwa wanajua hili.
Ya kweli.
Tuweza kuwasanua siku za hivi karibuni kwamba Tanasha yupo anashuti video.
Yuko kwenye harakati.
Yupo kwenye harakati ya kushuti video za wimbo wake mpya, ambapo sasa tukawa tunabashiri kwamba inawezekana huu wimbo ambao Tanasha anataka kwenda kuutoa ni wake ambao amefanya na Nandy au wa kwake peke yake, kwa sababu Nandy aliweza kuposti siku za hivi karibuni picha, alafu akasema kwamba Tanasha bwana, tuachie, mimi nimechoka kuvumilia.
Okay. Kweli. Yeah. Mimi nimechoka kuvumilia.
Tanasha akaja akaposti akasema kwamba hapana, bado sio right time, unaona. Sasa leo Tanasha ameweza tena kudondosha kionjo kingine tofauti kabisa. Nadhani hii ni tofauti kabisa hata ule wimbo ambao tunausubiria kutoka kwake Tanasha na Nandy. Hii inaonekana kabisa ni ngoma nyingine ambayo anaenda kuitoa mwenyewe.
Yeah.
Mwenyewe. Kwa hiyo ametoa kakionjo na ambako tumeona tukusogezea mwanafamilia Together uweze kukasikiliza, uweze kutoa comment. Ni muziki fulani hivi ambao ni mzuri. Hii ndo au ile rumba ambayo alikuwa ile nini?
Nini?
Kizomba ambayo alikuwa anaisema ile.
Kizomba. Huenda inawezekana ndo hii au ikawa ni aina na wewe si wenyewe na ana, ile kizomba unajua tuisikilizaga kidogo.
Kwa sababu na wewe sio kizomba.
Tuisikilizaga aliweka kionjo, lakini sasa haifanani na hii.
Haifanani na hii. Hii inaonekana ni mpya kabisa.
Kwa manake ana ngoma nyingi sasa hivi. Yaani manake ana mizigo.
Mdada huyu kumbe amejipanga amejipanga
Amejipanga sasa hivi.
kuna ile kuua industry.
Inabidi management yake tu ifanye tu promotion kubwa sana. Unajua promotion unaweza kuwa unaimba lakini upo ile ya time mitandaoni wapi nini hata kwenye media tofauti tofauti haupati promotion kubwa kama kivile.
Nakubali.
Kwa hiyo cha kujitahidi cha kufanya sasa management yake akina Jamaica Dafi, akina African Castro wajitahidi sana kumpromote aweze kufika mbali. Wacheka sio kina Zuchu wanaanza kutajwa mara Spain kule, ngoma zao inafanyia wanaidadafua, wanaifanyia uchambuzi kwamba imefika hivi na mdada kaimba na wanasema kama ni Beyonce wa Afrika. Kwa maana yake kwa sababu ya promotion anayopewa na bosi wake.
Okay.
Kubali kutoa pesa ngoma yako ifike, usanii jina lako lifike mbali zaidi.
Mbali.
Kwa mfano utapata pesa zaidi.
Utapata pesa zaidi.
Kwa hiyo kina African Castro wasiogope. Mdada anajua kuimba, anajua na anania. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kumlazimisha tu, yani anafanya tu ili mradi liende. Lakini kama kweli una nia na wanataka afike mbali zaidi na zaidi, wekeni pesa msanii afike mbali. Ndio hivyo tu.
Hawa wana hela. Hawa wana hela.
Pesa nayo bana. Unajua manager, pesa ipo.
Pesa ipo eti. Kwa hiyo inabidi waweke nguvu.
Pesa ipo. Kabisa.
Waweke nguvu. Bwana, hebu tusikilize hapo kionjo cha wimbo mpya ambao Tanasha ameweza leo kudondosha kwenye akaunti yake ya Instagram.
Yeah.
Crazy. They say I'm a bad girl. Ooh, crazy. They say I'm a bad girl. Ooh, crazy. They say I'm a bad girl. Ooh.
So kama ambavyo umetoka kusikiliza kionjo, wimbo fulani hivi ambao ni mkali kweli kweli.
Yeah, kweli.
Hii nadhani itakuwa ni ngoma fulani kidogo ya ka vibe kidogo.
Itakuwa ni ya kuchezeka zile ni nini, sio ya unajikubali.
Ya unacheza kidogo nini? Sio sawa sawa sawa.
Sawa na wewe.
Hapana, hii ngoma fulani hivi ambao ni kali sana. Kwa wale ambao ni wapenzi wa Tanasha Donna Oketch, wanamfuatilia Tanasha Donna Oketch, basi Tanasha kashawasanua kwamba soon hii ngoma inaenda kutoka, na ndio kitu ambacho nahisi alichokuwa na shoot siku za hivi karibuni, kwa sababu tulikuwa tunamwona yuko busy kweli.
Okay. Yeah. Alipokuwa
Tanasha lali bwana, hapumzika, ataumwa.
yuko busy na anafanya kazi muda wote. Kama hujafanikiwa inabidi ufanye kazi. Mswahili mmoja alisema kwamba fanya kazi kama mtumwa ili baadaye uishi kama mfalme.
Unaweza ukafanya kazi kama mtumwa utakaje kuishi kitumwa.
Lakini unafanya kuna wengine wanasema hivyo, lakini wanamaanishaga kwamba mtu ukijituma, ukifanya kazi kwa bidii itafikia point uanze kupata mafanikio, unaanza kupata pesa easy. Maana yake unaweza ukaacha wewe kufanya kazi tena zile, ukaajiri watu, ukawa unapokea pesa tu, unakwambia bosi au leteni, ikifika saa 1 kamili au saa 2 kamili, kila mtu analetea mahesabu nyumbani.
Ndio.
Kwa maana yake wale wote unakuta wale kwa ajili, unakuta umekaa tu nyumbani unaangalia kampira, uko busy kabisa unacheki magame, unafanyaje, unakwambia bosi leo kwenye nani tumeingiza hela hii hapa 500,000, mwingine hapa milioni 6. Kwa hiyo unajikuta unakula sasa kifalme ndo hapo sasa. Lakini mwanzoni piga kazi, piga kazi. Kwa hiyo Tanasha hajafikia point ya kusema kwamba mimi nimeridhika, niache muziki, niache nifanye ki pole pole, yani kama vile ameridhika, kwa sababu Bado na alipotoka mikononi mwa Diamond anamwona Simba ni mtu ambaye ni mpambanaji, anafanya kazi kwa bidii, anafanya kazi hachoki, yani ni mtu wa leo kesho kesho nini hivi na huku na huku. Kwa hiyo umejifunza kupitia, umejifunza umekaa kwa Diamond, ndio lazima utakuwa umejifunza vitu vingi sana. Ndio maana yeye anafanya kazi hachoki.
Amejifunza kuwa hard worker.
Lazima uwe mpambanaji uweze kufikia hitima yako nzuri, uwe na hitimisho nzuri kwamba nilifanya kazi kwa muda fulani, hatimaye sasa naanza kuona matunda. Unaweza baadaye akaja akashangaa akafungua hata record label ikawa inamuingizia.
Alisema mwaka gani?
Nasema Mungu akijalia si 2022 hiyo si 20 mwaka kesho na albamu 22 ndo kitu kama vile anaweza kafungua na nili record label endapo
Record label. Au Tanasha na
atakuwa Harmonize. Atakuwa Harmonize kwamba umwamini Harmonize, lakini Harmonize ni mwana na anatimiza vitu vyote vyote. Harmonize akifanya kitu fulani kinatimia. Siku hizi Harmonize yuko vizuri.
alisema atasaini msanii wa kike.
Bado muda mwaka hujaisha.
Najua tujamuona.
Lakini asi kuna huenda yupo na yupo kwenye uchunguzi kama Diamond anavyofanyaga vile, unajua. Huenda asi bado mwezi wa 10 tuende kama tuko mwishoni mwishoni. Kwa bado mwezi unaofuata Harmonize anaachia albamu. Mwezi huo unaofuata huo atakuwa na ile Hamo Carnival Night ambayo itafanyika. Kuna vitu ambavyo vikubwa Harmonize akaviandaa. Na hiyo Hamo Carnival itafanyika, itakuwa ni siku 3 mfululizo.
Ya siku tatu kumbe?
Siku 3 mfululizo bila kushuka. Kwa mara ya kwanza akwambia je kutokea Afrika. Yeye ndo anaanzisha, sijui kaitoa wapi wazo, huenda mabosi wake, ma manager mfululizo.
Siku tatu.
Jiulize ni show gani? Ndio jua kama itakuwa ni hatari. Kwa ndio hivyo tupo na Tanasha. Ngoma mpya.
Tupo na Tanasha.
Ngoma mpya ambao akatoa kionjo.
Katoa kionjo.
Sauti yake nini mle ipo kama kawaida. Mdada anajua kuimba kikweli. Lazima tukubali kwamba ni fundi.
Ngoma yake ile bwana sasa hivi naona ina kasi ya ndogo sana.
Ipi hiyo?
Ile na wewe.
Na wewe kidogo imepunguza spidi. Hata unajua hata ngoma promotion yenyewe sikuona kama imepewa kubwa.
Hata Tanasha mwenyewe haipi promotion kubwa.
Hata Tanasha mwenyewe hata promotion kuipa, yani yuko busy anaposti mara mashow ma nini nini kwamba atakuwa na show siku fulani. Kwa hiyo angekuwa na post mara kwa mara, mbona ingekuwa ni hatari.
Kwa sababu hapa mwisho kabisa kuiposti ngoma. Mwisho kabisa kuiposti ngoma sijui ilikuwa ni lini. Hebu ngoja niangalie hapa hivi. Mbona Tanasha ngoma haiposti kabisa ise.
Yuko busy na vitu vingine.
Mwisho kabisa kuiposti ngoma, mwisho kabisa kuiposti ngoma ilikuwa ni hapa hivi tarehe ngapi? Tarehe 28.
Mwezi wa 9.
Na ndo aliposti kipindi anaitoa tu pap, ina dakika 6.
Umeona sasa manake
Unaona? Ndo hapo aliposti hapo, ilikuwa na dakika 6, lakini vile vile akaja akaiposti na dakika, alikuja kuiposti hii ngoma ina views 50,000 na ngapi? No. Alikuja kuiposti tarehe 29 tena.
29.
Akaiposti tarehe 29, manake mpaka leo.
Hivi karibuni.
Kuanzia tarehe 29 mpaka leo hajawahi tena kuiposti.
Okay. Kwa maana yake promotion ni ndogo sana.
Promotion ni ndogo mno.
Ni ndogo kwenye ngoma. Sasa kama unaposti mara moja kwa
Tarehe 29, Tarehe 29 manake mwezi mzima hajaiposti.
mwezi wa 9, kwa mwezi wa 9 ndo akaposti.
Kwa manake ngoma imeenda yenyewe yenyewe tu.
Inaenda kibishi kwa angekuwa anaenjoy. Wacheka wakina Nandy. Nandy anakaa karibia wiki nzima anaposti ngoma yake. Anairudia rudia hivi hivi, ni anarudia rudia ngoma yani hivyo ndo unafanya promotion. Ndio maana hata Alikiba waga wanajaribu huwa wanamlaumu kwamba wasanii wake hawapi ile promotion kubwa, kwa sababu na yeye Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao akisha promotion kubwa hawatumii nguvu nyingi kupromote wasanii.
Hawatoi promotion kubwa.
Kwa hiyo akisha post mara moja au kurudia mara ya pili, wanahisi kama wamemaliza mchezo. Kumbe wakina Simba wenyewe wako lazi walale, wanaposti ngoma tu na kesho yake siku nzima hata wiki nzima. Ndio hivyo promotion. Msanii anajikuta na wewe labda umeposti mara moja afu kaja kuposti mambo yako mengine tena ya na muziki, inakuwa sio poa. Kwa hiyo ukiposti mara kwa mara ndio ngoma itafika mbali zaidi.
Kweli. Nakubali. E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi together tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.